Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Amma ba'd. Ndugu zangu wanadamu, amani ya Mungu iwe juu yenu wote duniani. Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, leo niko mbele yako tena narejea kukuletea mada ya ndoto ya nyota kwa Mheshimiwa Rais. Kama vitangulia kusema, ndoto ya nyota kwa mujmal, kwa ile umumi, kwa tafsiri ya pamoja, nyota ina maana ya mtoto, nyota ina maana ya kiongozi, nyota ina maana ya muongozo, nyota ina maana ya ndugu, nyota ina maana ya jeshi. Kwa Mheshimiwa Rais. Kwa watu wengine ndio ina maana ya ndugu na mambo mengine kama nilivyoyasema. Ikiwa Mheshimiwa Rais umelala ukaota nyota imeanguka na nyota ile ni ya rangi ya bluu na nyeupe, na rangi mbili mchanganyiko, bluu na nyeupe, ni dalili ya matatizo, msiba au kujiuzulu kwa kiongozi wa serikali iliyopo katika Wizara ya Afya. Maana Mtume anasema almaul haya, maji ndiyo afya, maji ndiyo uhai. Kwa hiyo kiongozi huyo utamuona atajiuzulu. Mambo ambayo yanahusiana na mambo ya maji kama tangulia kusema mapema, na mambo hii, mambo maji meupe na ni rangi nyeupe au imechanganyika na bluu, basi dalili zake ni hivyo. Na Mheshimiwa Rais, ukilala ukaota nyota imeanguka, lakini nyota ile ni ya rangi ya kijani na njano, nyota ile ni ya rangi ya kijani na njano, ni dalili ya matatizo, msiba au kujiuzulu kwa kiongozi wa serikali iliyopo katika Wizara ya Fedha. Kiongozi waziri ama kiongozi yoyote mkubwa yuko katika Wizara ya Fedha atajiuzulu, atapata matatizo au atafariki dunia. Mheshimiwa Rais, ukiota nyota imeanguka, lakini nyota ile ni ya rangi ya bluu bahari na kijani, rangi ya bluu bahari na kijani ni dalili ya matatizo, msiba au kujiuzulu kwa kiongozi wa serikali iliyopo katika Wizara ya Elimu. Katika Wizara ya Elimu atajiuzulu kiongozi. Pia bluu bahari ina tafsiri elimu, kwa maana Mtume amesema elimu ni bahari pia. Ukiota hivyo itakuwa ina ishara ya namna hiyo. Mheshimiwa Rais, ukiota nyota imeanguka, nyota kubwa imeanguka, lakini ina rangi inayofanana na jua, ni dalili ya matatizo, msiba au kujiuzulu kwa kiongozi wa serikali iliyopo katika Wizara ya Ofisi ya Rais na Utawala. Ukiota nyota ile ilianguka ina rangi ya mfanano na rangi ya jua au miale ya jua, ni dalili ya matatizo, msiba au kujiuzulu kwa kiongozi wa serikali iliyopo madarakani, lakini katika Wizara ya Ofisi ya Rais na Utamaduni. Ukiota hivyo ishara yake itakuwa namna hiyo. Mheshimiwa Rais, ikiwa umelala ukaota nyota imeanguka, lakini nyota ile ina rangi ya mwezi, ina rangi ya mwezi, rangi ya mwezi tunaijua, inaakisi kama rangi ya mwezi, ni dalili ya matatizo, msiba au kujiuzulu kwa kiongozi aliyopo katika wizara ya inayoshughulikia katika mambo ya waziri mkuu, katika wizara ambayo inahusika na mambo ya waziri mkuu. Kwa hiyo ukiota hivyo, ina maana itatokea matatizo, msiba au kujiuzulu kwa waziri ambaye anahusika na wizara ya waziri mkuu, ambaye yuko chini ya waziri mkuu. Na Mheshimiwa Rais, ukiota nyota imeanguka lakini ina rangi nyekundu na nyeupe, nyota imeanguka lakini unaiona nyota ile ina rangi nyekundu na nyeupe, ni dalili ya matatizo, msiba au kujiuzulu kwa kiongozi mkubwa aliyopo katika Wizara ya Sheria na Katiba. Kiongozi mkubwa ambaye anahusika katika mambo ya Wizara ya Katiba na Sheria atajiuzulu. Iwe anaweza kawa waziri mwenyewe ama ikawa ni wa chini wa waziri, lakini wizara itakayohusika ni Wizara ya Sheria na Katiba. Kwa hiyo ukiona nyota katika usingizi wako ukalala ukaota nyota imeanguka, lakini nyota ile ni ina rangi nyekundu na nyeupe, ni dalili ya matatizo, msiba au kujiuzulu kwa kiongozi mkubwa aliyopo katika Wizara ya Sheria na Katiba. Wizara ya Sheria na Katiba. Lakini pia Mheshimiwa Rais, ukilala ukaota, kama umelala ukaota nyota imeanguka, lakini nyota ile ina rangi nyingi, nyota ile ina rangi nyingi, ni dalili ya matatizo, msiba au kujiuzulu kwa kiongozi wa serikali katika wizara zifuatazo: Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, Wizara ya Muungano, Wizara ya Ushirikiano wa East Africa au wa ushirikiano wowote ule, na mambo yote yanayohusisha mataifa mawili na kuendelea. Ukiota nyota imeanguka lakini ina rangi nyingi, Mheshimiwa Rais, hii ni ishara inayokuonyesha kwamba kutatokea matatizo, msiba au kujiuzulu kwa kiongozi wa serikali katika wizara zifuatazo: Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, Wizara ya Muungano kama ipo, Wizara ya Ushirikiano na nchi zingine, na wizara ambayo yoyote inayohusika na mambo ya mataifa mawili na kuendelea. Ukiota nyota imeanguka lakini na rangi nyingi, itakuwa ina tafsiri ya namna hiyo. Kwa hiyo hii ndoto ya nyota kwa rais nimeanzia, hii ndio sehemu ya kwanza. Naomba muendelee subscribe. Yote anataka elimu hii subscribe ili uweze kuungana na mimi ili uweze kuendelea kupata tafsiri ya ndoto zitakazokuja katika vipindi vingine, kwani ndoto hii ya nyota kwa rais itaendelea, haitaishia hapa. Nitaendelea ndoto ya nyota kwa rais na mambo mengine. Kwa hiyo subscribe, na pia kwa mawasiliano utanipigia kwa namba hizo zinazopita hapo chini katika screen yako. Karibu sana. Mimi mfasiri wa ndoto, nyota na mambo mbalimbali, Sheikh Ali Abdalla Kambangwa. Karibu sana, ungana na mimi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.